Moto ya hapa kama mnavyoona, huyu mwekezaji alivyotengeneza amejiangalia yeye, hajaangalia wakazi wa hapa. Manake kwa sisi watumiaji wa hii barabara imekuwa changamoto, manake nataka kwa mtu ambaye mwenye gari anashindwa kuingia nyumbani kwake, vile vile kwa mashimo yaliyokuwepo nusu, tunaangalia usalama kwa watoto wetu, manake kwa watoto wetu na familia zetu hayana usalama, manake hichi tunapoenda ni kipindi cha mvua zinanyesha, pakishaja maji hapa ni changamoto. Pili, adha tunaipata ni barabarani pale, magari yanajazana barabarani pasipokuwa na parking ile inayoeleweka. Kuna wakati inafika muda mpaka ajali zinatokea kutokana na msongamano wa magari pale barabarani. Mwanzoni kabisa hapa ilikuwa inapita lori kubwa, tipa la mchanga ilikuwa inapita bila shida yoyote, lakini sasa hivi hata gari ndogo kupita hapa ni changamoto, maana barabara imekuwa finyu. Sasa tunachokiomba serikali iangalie hii, maana hii changamoto kabla ya kuja kutokea madhara, basi wapate kuitibu mapema kabla madhara kutokea.
Namna alivyonunua eneo na namna anavyojenga, anajenga tofauti. Yaani manake amejenga mpaka amebana njia kiasi kwamba sasa hivi hata sisi ambao tunakaa hapa tukiwa na gari zetu, utokaji na uingiaji pia umekuwa ni hafifu. Lakini pili, wakati tunapokuwa tunatoka kuingia barabarani pale barabara kubwa, tunakuta yale malori yote yamefunga barabara. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kitu ambacho tunaiomba serikali ni ijaribu kuwaangalia wawekezaji ambao wanakuja kujaribu kuitumia barabara kwa mtazamo wa watu wote, lakini wanakuja wananunua maeneo, lakini wao wanakuwa hawana parking za malori yao. Kwa hiyo malori yao 99% yanakuwa bado yanabaki yako barabarani. Lakini kitu ambacho pia tunajaribu kuwa na wasiwasi ni hususani kwa viongozi wetu wa kiwilaya. Hii adha ya malori kupaki barabarani sio kwamba hawaioni, nadhani wanakuwa wanaiona, lakini kuna namna labda wanakuwa wanaongea nao kikubwa, na ndio maana wanakuwa hawachukulii hatua, kwa sababu wakati mwingine kuna kuwepo na sababu na foleni ambazo hazina sababu za msingi kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho tunaiomba serikali ni kwamba hizi barabara wajaribu kuzifungua, hawa wawekezaji wajaribu kulazimishwa kutafuta parking ya malori yao.
Ni kweli kuna ukuta ulikuwa unajengwa bila kutambua ule ukuta una mahitaji gani. Tumetoa tu maelekezo ya kuzuia ule ujenzi kwanza ili kujua umuhimu na taratibu zinazostahili kama zimefuatwa. Sasa hapa sasa wataalamu wanaendelea na uchakataji wa taratibu na ripoti za mwenye eneo na ujenzi unaoendelea kama kuna kibali cha halmashauri. Lakini na imani kabisa changamoto hii itatatuliwa na wataalamu wetu ndani ya siku chache zijazo. Tuombe tu na wananchi wote wa Vijibweni na hawa wawekezaji wengi walioko kwenye eneo la Kigamboni, barabara ya kwenda darajani imekuwa bize sana na malori kukaa barabarani. Tutawaita wawekezaji wote wa eneo lile, tuongee nao, tuone namna ya kuondoa huu msongamano wa malori kukaa barabarani. Tutakachokifanya sisi, tutatengeneza utaratibu wa kuwaelekeza kama mtu yuko tayari kupakia, barabara iwe wazi, ije kutoka kwenye eneo lake la paki moja kwa moja aende aingie yadi ili apakie mafuta aondoke. Hatutapenda kuona magari yanakaa barabarani na kufanya changamoto za maendeleo mengine yanasimama. Uzalishaji, biashara ziko nyingi sana kwenye barabara hiyo, zinakosa fursa, zinakosa muonekano na wananchi kupata shida wakati wa kupita, na huduma zingine zinakuwa za tabu sana. Kuna wakati paka wanapaki laini mbili kwenye barabara na kubaki laini moja kama matumizi ya wakazi. Hii tunaiona ni changamoto kubwa. Tunahitaji uwekezaji mkubwa zaidi ya huu, lakini tuwe na mpango wa kuhakikisha wanaokuja kupakia mizigo waje kwenye utaratibu ambao wamekubaliana na mtoa mizigo ili kuondoa kukaa mabarabarani. Lakini pia sisi kama halmashauri tutaangalia namna ya kutengeneza fursa ya kuitengeneza eneo maalum kwa ajili ya kupaki haya malori na kutoa tozo. Hii itakuwa ni chanzo cha mapato kwenye halmashauri yetu. Niseme tu wananchi wao watulie, manispaa yao ipo inachukulia changamoto ile ni changamoto ya kufanyiwa haraka na ndani ya muda mfupi, ili jambo litatatuliwa, mwekezaji ataendelea na wananchi watabaki salama na wawekezaji wengine watapata fursa ndani ya maeneo hayo hayo.